Tukiwa tumesalia hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kukuletea ripoti zote muhimu kutoka katika msiba wa aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje katika serikali ya awamu ya 4 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wa wakati huo Dr. Jakaya Kikwete. Na tumekuwa hapa tangu jana tukikuletea ripoti mbalimbali, na muda mfupi uliopita tumetoka kuzungumza na Mufti Mkuu wa Tanzania Abubakar Zuberi ambaye amezungumza mambo mbalimbali kwa namna ambavyo anamfahamu Bernard Camillus Membe kama mwanasiasa, lakini pia nje ya siasa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa nafasi ya kuweza kuhudhuria kuja kutoa pole kwenye msiba mkubwa kabisa uliotokea katika nchi yetu ya Tanzania ya Mheshimiwa Dr. Membe. Kwa kweli kwa niaba ya baraza na mimi mwenyewe tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa na panga. Yeye hana wakati wa kutoa taarifa kwa viumbe vyake anapotaka kwa akiwapenda kurejea kwake. Kwa hiyo tunawapa pole sana familia ya marehemu na tunawapa pole sana ndugu na jamaa, lakini pia tunampa pole sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kifo hiki ambacho kimetokea hapa Tanzania cha Mheshimiwa Dr. Membe. Lakini hatuna cha kusema, tunasema yale yote ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunamuona leo ametangulia, lakini nyuma ni sisi tutafuatia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kumweka mahala anapostahiki. Membe kwa kweli ana historia kubwa katika nchi. Lakini kwanza kwa namna yake yeye kama Membe ni mtu ambaye alikuwa ni mkarimu sana na ni mtu wa watu sana na ni mtu mwenye kutaka ushauri kwa watu, lakini pia ni mtu mwenye kutoa ushauri kwa watu wengine. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia ametumikia taifa hili kama mnavyoelewa, alikuwa ni waziri wa mambo ya nje katika kipindi kirefu. Watu wote wa Tanzania wanaelewa, sisi sote tunaelewa, na alifanya kazi kwa uzuri. Kwa hakika ni mtu ambaye tunaona kwamba tumemkosa mtu ambaye ni muhimu katika taifa hili la kwetu la Watanzania. Alikuwa ni mtu muhimu sana.
Pengine uliwahi kubahatika hata kuteta naye lolote?
Katika kipindi hiki cha mwisho sikuwahi kupata bahati kuteta naye kitu chochote, lakini niliwahi kuonana naye na kujaribu kusalimiana na kupeana mikono, kwa sababu yeye ni mtu nafahamiana naye, afu ni mtu pia alikuwa ni mtu wangu wa karibu, ni mtu rafiki yangu alikuwa.